Rĩega, thank you, thank you, thank you. Kirinyaga gĩgwakana mwaki. Thank you. Andũ a Maragwa mũrĩega? No mũikarĩtie. Niĩ nĩ mwangenia mũno to mũrĩ andũ a goro. Atĩ mwauga nginya maitũ wa Maua arute wĩra na William Ruto nĩgetha Maragwa ĩthiĩ na mbere, Murang'a ĩthiĩ na mbere. Nĩguo nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo? Bilioni 10 mwauga William Ruto arehe Maragwa na Murang'a, no ndakanengere mũndũrũme ũmwe atĩ amwenderie andũ a Maragwa. Inyuĩ no mũgũrwo, no mũgũrĩke na mbia. Mheshimiwa Rais, tumesema ukirudi tena rudi na mabilioni ya maendeleo ya watu ya Murang'a na Mlima Kenya. Nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime.
Haya, niko na wale wengine wengi hapa. Dakika moja MCA.
Muteti, mimi ndiye MCA hapa na niko na mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza ni kwamba hawa watu wako hapa hawana maji. Ningeomba Bwana Rais ukubali ndio waweze kupata maji, ndio waweze kufaidika sana na huu mradi. Yangu ni kukushukuru kwa sababu wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Asante sana. Niko na ma MCA zangu hapa. Huyo anaitwa Warispa, ni wa hapa Kemorori Wempa. Niko na MCA mwingine hapa anaitwa Honorable Sharin. Niko na MCA mwingine hapa anaitwa Robert Laban Choba. Mungu awabariki na watende mema.
No wĩra tu, no wĩra tu, no wĩra tu na William, no wĩra tu na William. Asanti sana. Yangu ni kumshukuru rais wetu kwa sababu hii safari ilikuwa imewekwa siasa kidogo, lakini mwishowe watu wameanza kuokoka. Na nimshukuru Wamaua sana kwa sababu Wamaua ni mheshimiwa ambaye ana nguvu sana, na ukiona Wamaua akivuka, hata hao wengine rais, mimi naongeanga na wao, wapatie wakati kidogo tu, wote wanakuja. Thank you very much.
Babu sawa sawa. Hospitali aniwachie. Na hiyo hospitali nimeambia Bwana Mariro PS wangu wa mambo ya defense, ndio huyu hapa. Mnaona huyu jamaa ako na kipara huyu? Kipara hii ni maneno madogo, lakini huyu ni kijana. Sawa sawa. Sasa wewe Bwana Mariro amekuja hapa na watu yake, amekuja na watu wa TVET, amekuja na watu wa jeshi. Hiyo hospitali sasa mimi nitajenga nikamilishe na niweke equipment, ndio watu wa hapa Nyandarua wasihangaike tena kutafuta matibabu mbali. Tuwe na hospitali hapa ya level 6 ambayo itahakikisha kwamba wananchi wa hapa wanapata matibabu sawa sawa. Neguo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya stadium yenu. Pale tumejenga stadium, ilianzishwa miaka 15 iliyopita. Hiyo stadium imekwama, si ndio? Na nimemwambia huyu Elijah, huyu Mwangi ndio principal secretary wetu wa mambo ya sports. Sasa nimemwambia huyu Mwangi achukue hiyo stadium, atengeneze, amalize ndani ya mwaka moja, mimi nikuje nifungue, watu wa Nyandarua wasonge na mambo yao ya maendeleo. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nimekuja hapa jambo la mwisho. Mambo nimekuja hapa ni mambo ya barabara. Barabara za hapa nyingi, kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya matatizo. Nyinyi mlijua ya kwamba tulikuwa na matatizo ya kiuchumi hapo mbeleni, na nikawaambia mnipatie tu nafasi kidogo ninyoroshe uchumi, ndio uchumi kisha kuwa sawa sawa, nipange haya mambo ya maendeleo. Kwa miaka miwili nimeweka uchumi sawa sawa, ile interest rate ambayo ilikuwa imefika 20% sasa tumeiteremusha.
Ile exchange rate ilikuwa imefika 165, sasa imekuja chini 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imekuja chini iko 3.5%. Sasa uchumi ya Kenya iko dhabiti, na mimi sasa niko tayari kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zile zilikwama na zile mtaniuliza tuweze kuzijenga, kwa sababu barabara ni muhimu, inarahisisha usafiri, inarahisisha mambo ya kilimo na inatusaidia kuzalisha uchumi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Sikizeni watu wa hapa, engineer, si mimi nilikuja hapa na huyu Mbogwa, si mnajua Mbogwa huyu? Huyu Mbogwa ndio PS wangu wa mambo ya barabara, na nilishamwambia huyu bwana Mbogwa, mnanisikia vizuri? Nataka mnisikize vizuri watu wa Nyandarua. Sawa sawa. Hiyo barabara tulianzisha hapa kutoka Engineer kwenda Mbiginano, Kadhara, si ndio? Hiyo barabara Tulaga ile inaenda mpaka Mutambure mpaka Mbirithe. Hizo barabara zote lazima ukamilishe my friend. Nimekupatia pesa ya kutosha, hizo barabara zikamilike. Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania kabisa. Wewe bwana Mbogwa, pia ile barabara ilikuwa imekwama last week, niliwapatia milioni 950 ya kukwamua barabara ya Captain kwenda kwa Wanjohi kwenda mpaka huko Ndonyonjeru. Hiyo barabara vile vile mimi nataka tuharakishe, kwa sababu hao wananchi niliwaahidi, na mimi nataka nihakikishe ya kwamba deni yangu na wao mimi nimemalizana mapema, si ndio jameni? Vile vile tulikubaliana barabara ya kutoka hapo Ol Kalou kuteremka kwenda pale Silanga na iende mpaka Oljoro Rock mahali inaitwa Boyman. Hiyo barabara vile vile I have given you the resources, nataka tukamilishe hiyo barabara. Na barabara za kutoka kule Ndaragwa, barabara ya Ndaragwa kwenda maili 10 kwenda mpaka Uruko mpaka ile barabara zote za Shamata, mimi nimekubaliana na wewe kilomita 100 ya watu wa Ndaragwa lazima ikamilike, kwa sababu ni ahadi yangu kwao, kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba mtihani ikifanyika 2027 mimi nataka kupita hiyo mtihani, na hiyo mtihani siwezi kupita kama sijamaliza hizo mabarabara. Wewe unajua hivyo. Ni kweli ama si kweli? Watu wa hapa, engineer, tumekubaliana hii kazi yote mliniambia vile vile nipange mambo ya kilimo, nipunguze gharama ya mbolea. Sasa mbolea nimepunguza, imekuja 2500. Mliniambia nipange mambo ya kahawa. Bei ya kahawa imetoka shilingi 50, sasa ni 110, 120, ikielekea 130. Mliniambia nipange mambo ya chai, nimefukuza wale wakora walikuwa wanatusumbua. Chai sasa average price ya chai imetoka 40 sasa imefika 64 shillings, na mimi nataka ndani ya miaka 3 ifike 100. Engineer hoye, si mlinipatia kazi mkaniambia nipange maneno ya masomo ya watoto wetu? Tuko pamoja? Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000 na tumepanga mambo ya funding ya watoto wetu, na nimesema ya kwamba tunataka tuendelee mtaratara mzuri, watoto wetu wasome vizuri, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa ya watu wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyandarua, sawa sawa, mimi nawaheshimu sana kwa sababu kura zenu ndio liunda hii serikali na ikanifanya niwe rais wa Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie kazi mlinipatia ya watoto wenu kusoma, ya kupanga kilimo sawa sawa, ya kupanga mambo ya stima, ya kuhakikisha kwamba tumejenga barabara, ya kujenga masoko hii, hiyo kazi nitafanya na bidii, kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba imani yenu na kura zenu na ile mlinipatia lazima nihakikishe ya kwamba imetimika.
Mũrĩega, thank you, thank you, thank you. Kĩrĩnyaga gĩgwakana mwaki. Thank you. Andũ a Maragwa mũrĩega?
No mũikarĩtie niĩ nĩ mwangenia mũno to mũrĩ andũ a goro atĩ mwauga nginya maitũ wa Maua arute wĩra na William Ruto nĩgetha Maragwa ĩthiĩ na mbere, Murang'a ĩthiĩ na mbere. Nĩguo nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo? Bilioni 10 mwauga William Ruto arehe Maragwa na Murang'a, no ndakanengere mũndũrũme ũmwe atĩ amwenderie andũ a Maragwa. Inyuĩ no mũgũrwo, no mũgũrĩke na mbia. Mheshimiwa Rais, tumesema ukirudi tena rudi na mabilioni ya maendeleo ya watu ya Murang'a na Mlima Kenya. Nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime.
Haya, niko na wale wengine wengi hapa. Dakika moja MCA.
Asante sana Bwana Rais. Muteti, mimi ndiye MCA hapa na niko na mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza ni kwamba hawa watu wako hapa hawana maji. Ningeomba Bwana Rais ukubali ndio waweze kupata maji, ndio waweze kufaidika sana na huu mradi. Yangu ni kukushukuru kwa sababu wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Asante sana. Niko na ma MCA zangu hapa. Huyo anaitwa Warispa, ni wa hapa Kemorori Wempa. Niko na MCA mwingine hapa anaitwa Honorable Sharin. Niko na MCA mwingine hapa anaitwa Robert Laban Choba. Mungu awabariki na watende mema.
No wĩra tu, no wĩra tu, no wĩra tu na William, no wĩra tu na William. Asanti sana. Yangu ni kumshukuru rais wetu kwa sababu hii safari ilikuwa imewekwa siasa kidogo, lakini mwishowe watu wameanza kuokoka. Na nimshukuru wa Maua sana kwa sababu wa Maua ni mheshimiwa ambaye ana nguvu sana, na ukiona wa Maua akivuka, hata hao wengine rais, mimi naongeanga na wao, wapatie wakati kidogo tu, wote wanakuja. Thank you very much.
Babu sawa sawa. Hospitali aniwachie. Na hiyo hospitali nimeambia Bwana Mariro PS wangu wa mambo ya defense ndio huyu hapa. Mnaona huyu jamaa ako na kipara huyu? Kipara hii ni maneno madogo, lakini huyu ni kijana. Sawa sawa. Sasa wewe Bwana Mariro amekuja hapa na watu yake, amekuja na watu wa TVET, amekuja na watu wa jeshi. Hiyo hospitali sasa mimi nitajenga nikamilishe na niweke equipment, ndio watu wa hapa Nyandarua wasihangaike tena kutafuta matibabu mbali. Tuwe na hospitali hapa ya level 6 ambayo itahakikisha kwamba wananchi wa hapa wanapata matibabu sawa sawa. Neguo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya stadium yenu. Pale tumejenga stadium ilianzishwa miaka 15 iliyopita, hiyo stadium imekwama, si ndio? Na nimemwambia huyu Elijah, huyu Mwangi ndio principal secretary wetu wa mambo ya sports. Sasa nimemwambia huyu Mwangi achukue hiyo stadium, atengeneze, amalize ndani ya mwaka moja, mimi nikuje nifungue, watu wa Nyandarua wasonge na mambo yao ya maendeleo. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nimekuja hapa jambo la mwisho. Mambo nimekuja hapa ni mambo ya barabara. Barabara za hapa nyingi kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya matatizo. Nyinyi mlijua ya kwamba tulikuwa na matatizo ya kiuchumi hapo mbeleni, na nikawaambia mnipatie tu nafasi kidogo ninyoroshe uchumi, ndio uchumi kisha kuwa sawa sawa, nipange haya mambo ya maendeleo. Kwa miaka miwili nimeweka uchumi sawa sawa. Ile interest rate ambayo ilikuwa imefika 20% sasa tumeiteremusha. Ile exchange rate ilikuwa imefika 165, sasa imekuja chini 128, 129.
Ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imekuja chini iko 3.5%. Sasa uchumi ya Kenya iko thabiti, na mimi sasa niko tayari kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zile zilikwama na zile mtaniuliza tuweze kuzijenga, kwa sababu barabara ni muhimu, inarahisisha usafiri, inarahisisha mambo ya kilimo na inatusaidia kuzalisha uchumi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Sikizeni watu wa hapa, engineer, si mimi nilikuja hapa na huyu Mbogwa, si mnajua Mbogwa huyu? Huyu Mbogwa ndio PS wangu wa mambo ya barabara, na nilishamwambia huyu bwana Mbogwa, mnanisikia vizuri? Nataka mnisikize vizuri watu wa Nyandarua, sawa sawa. Hiyo barabara tulianzisha hapa kutoka engineer kwenda Mbiginano, Kadhara, si ndio? Hiyo barabara Tulaga ile inaenda mpaka Mutambure mpaka Mbirithe. Hizo barabara zote lazima ukamilishe, my friend. Nimekupatia pesa ya kutosha, hizo barabara zikamilike. Niguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania kabisa. Wewe bwana Mbogwa, pia ile barabara ilikuwa imekwama last week, niliwapatia milioni 950 ya kukwamua barabara ya Captain kwenda kwa Wanjohi kwenda mpaka huko Ndonyonjeru. Hiyo barabara vile vile mimi nataka tuharakishe, kwa sababu hao wananchi niliwaahidi, na mimi nataka nihakikishe ya kwamba deni yangu na wao mimi nimemalizana mapema, si ndio jameni? Vile vile tulikubaliana barabara ya kutoka hapo Ol Kalou kuteremka kwenda pale Silanga na iende mpaka Oljororok mahali inaitwa Boyman. Hiyo barabara vile vile I have given you the resources, nataka tukamilishe hiyo barabara. Na barabara za kutoka kule Ndaragwa, barabara ya Ndaragwa kwenda maili 10 kwenda mpaka Uruku mpaka ile barabara zote za Shamata, mimi nimekubaliana na wewe kilomita 100 ya watu wa Ndaragwa lazima ikamilike, kwa sababu ni ahadi yangu kwao, kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba mtihani ikifanyika 2027 mimi nataka kupita hiyo mtihani, na hiyo mtihani siwezi kupita kama sijamaliza hizo mabarabara. Wewe unajua hivyo. Ni kweli ama si kweli? Watu wa hapa, engineer, tumekubaliana hii kazi yote mliniambia vile vile nipange mambo ya kilimo, nipunguze gharama ya mbolea. Sasa mbolea nimepunguza, imekuja 2500. Mliniambia nipange mambo ya kahawa. Bei ya kahawa imetoka shilingi 50 sasa ni 110, 120 ikielekea 130. Mliniambia nipange mambo ya chai, nimefukuza wale wakora walikuwa wanatusumbua. Chai sasa average price ya chai imetoka 40 sasa imefika 64 shillings, na mimi nataka ndani ya miaka 3 ifike 100. Engineer hoye, si mlinipatia kazi mkaniambia nipange maneno ya masomo ya watoto wetu? Tuko pamoja? Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000 na tumepanga mambo ya funding ya watoto wetu, na nimesema ya kwamba tunataka tuendelee mtaratara mzuri, watoto wetu wasome vizuri, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa ya watu wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyandarua, sawa sawa, mimi nawaheshimu sana kwa sababu kura zenu ndio liunda hii serikali na ikanifanya niwe rais wa Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie kazi mlinipatia ya watoto wenu kusoma, ya kupanga kilimo sawa sawa, ya kupanga mambo ya stima, ya kuhakikisha kwamba tumejenga barabara, ya kujenga masoko hii, hiyo kazi nitafanya na bidii, kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba imani yenu na kura zenu na ile mlinipatia lazima nihakikishe ya kwamba imetimika.